The more una perform, the more unakuwa na experience kubwa. Ni kama unavyofanya gym, the more unakuwa bouncer. Kwa the more unavyofanya show, the more unakuwa mkali zaidi. Lakini last time I came here, nilipokuja mara mwisho, sound kila kitu kimevuruguka. Hakuna taa, muziki mimi na perform sisikii. Tena waliniambia nisiperform tena, ni stop rudi hotelini.
Naam.
Lakini kwa upendo wangu nikasema hapana, nimewakunywa hata kama sisikiki ni perform hivyo hivyo tu, ili mradi tu watu wafurahie.
Wafurahi.
Kuliko nikiondoka watu wangejisikia vibaya sana. So nilifanya ku show love tu, lakini sio performance ambayo nimefanyaga siku zote. Na ndio maana wakati naanza nikasema kwamba akitokea kitu hivi na hivi na hivi, na kitokea akijatokea kwa ubaya, kwa sababu watu wananipenda, watu walikuja wengi, watu wamejaa sana, na nilipopanda kwenye stage mwamko ukawa mkubwa, na niliona watu kule wanazuiliwa na mapolisi, nikaomba ruhusiwe sogea karibu, kwa sababu siwezi kuona mtu wangu uko pembeni, shabiki yangu anapigwa, anasukumwa, ushajua hivyo, sikujisikia vizuri, nikasema sogea karibu.
Naam. Nimekubali.
Sema hapo sogea karibu sasa, nao wakajikuta wamesukuma stage na kile kitu kikapunguka, kwa sound ikakatika na perform, lakini pale sisikii sound, mic haisikiki, yani unatumia nguvu nyingi, yani ilikuwa tabu sana, lakini nikajitahidi niimbe hivyo hivyo, at least waone kama ni wathamini na sikuwaletea dharau. Na nashukuru sana nimekuja leo kwa watu wafike afu waone balaa.
Sasa.